Yako wewe, ukiangalia steering ilivyokaa vizuri, inakuwa imekaa kabisa specific for your kwa ajili ya drive position yako ikae vizuri, gauge unavyoziona zimekaa vizuri, steering haikuzibi chochote. Like I showed you mwanzoni kwamba hii unaweza ukaivuta hivi, umeona, kwa mtu ambaye ameweka siti za nyuma au ukaiacha huku mbele. Sasa angalia tu just how much ina pull hii gari. Sasa hivi tuko speed 40 inaenda 60, si ndio? Lakini ukiangalia jinsi gani gari iko stable, hata nikifanya steering hivi, si ndio? Yaani nikifanya hivi, umeona inakubali, nikifanya hivi inakubali, nikifanya hivi inaenda, yani unajua iko stable, yani iko very very stable. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo the value ambayo unalipia au niseme hela ambayo unalipia kwa ajili ya hizi gari inakupa vitu kama hivyo. And yes, kuna watu wanaweza kuambia like hizo gari maybe zinauzwa bei rahisi kuzinunua, lakini kwenye kuzimaintain zinakuwa very expensive. Wapi? Yani bei zake sio, yani sasa mfano mzuri hapa, yani like honestly speaking, sawa, Golf ina muonekano mzuri, way more better kuliko magari mengi sana ambayo ni hatchback. Alafu iko comfortable zaidi, ina performance nzuri, ina consumption nzuri ya mafuta. Hata kama ukawa unalipia extra kwenye maintenance cost, it's worth it. Yani it's totally worth it, kwa sababu ukikaa kwenye gari kweli unaona kama nimekaa kwenye gari ambalo lina kitofauti, yani tofauti na magari mengine ambayo ni mfano labda let's say Vitz au AST hapo mbele. Umeona? Hiki kweli kina feel kama ni chuma. Au unasemaje bwana Godi?
Yeah. Na hicho kitu cha maintenance nafikiri wengi kinawavuruga, na kwa sababu wengi wanapenda kutumia stori za ambazo walisikia kwa rafiki zao, ila hawajaingia wenyewe kwenye gari na kuiona gari ikoje, au hawajamiliki gari husika anayosikia stori zake afu akaona ikoje.
True.
Mimi nafikiri kitu kimoja ambacho ni muhimu ni kwamba hizi gari za Ulaya, kwa mfano Volkswagen, ni gari ambazo ukifanya service ya maana ukabadilisha spare yako, spare huwa inakaa muda mrefu. Hata kama utanunua bei kubwa, lakini ukifanya ukabadilisha spare ukaweka, inachukua muda mrefu kuliko hata kwenye magari mengine haya. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye Toyota labda umebadilisha mara tatu, ni sawa na value ya spare moja kwenye nani.
Wakati huo unaongea wewe, tuko speed 120 kumbuka. Alafu tuko so comfortable, tumetulia, everybody is happy.
Kwenye 20 tayari.
Umeona? Gari yenyewe inakubali. Umeona? So hivi ndio vitu ambavyo sasa like watu wanatakiwa utest kitu kwanza. Umeona?
Yeah.
Hapa tunaenda 140 sijui. Haya, breki zipo hizi hapa.
Kama 40 mpaka tunasimama.
Si ndio? Haya, pap. No sweat, no nothing. Unaanza kuelewa sasa eh?
Yeah.
Ina make sense, si ndio?
Yeah.
So that being said, si ndio? Tukija kwenye swala la spare, watu wengi sana wanakuwa wanalalamika kwamba nini, spare za haya magari ni ghali, si ndio?
Yeah.
You get? Sasa kitu ambacho I really nataka sana watu waelewe au wazingatie wanapokuwa wananunua hizi gari. Hizi gari ni nzuri, lakini the same thing ambayo tumekuwa tuna preach kwa muda mrefu, engine ambazo zipo kwenye magari ziko very sensitive kwenye swala la mafuta. Yaani ni engine ambazo zinataka mafuta masafi sana. Umeona?
Yeah.
Kwa lazima tuzingatie mafuta ambayo tunakuwa tunaweka kwenye hizi engine. Kwamba hakikisha kwamba ni mafuta masafi, na we have said this a lot of times kwamba kwa nini hizi engines zinataka mafuta masafi. Tumekirudia hicho kitu mara kwa mara kuhusu thermal efficiency za hizi engine kwamba ziko juu sana. Kwa hiyo zinakuwa zinataka mafuta ambayo ni clean. Yanapoungua yanakuwa yanaungua yote, sio kwa unaweka mafuta yenye uchafu, yakiungua ule uchafu unakuwa hauungui.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta upo umebaki kwenye uchafu umebaki kwenye block, kwenye piston kule, kwenye valves, ambapo mwisho siku inapelekea gari kuwa na low performance ya Ya power niseme kwamba gari unakuta haina nguvu afu gari yako ni mpya kabisa. Lakini tupiga mbali hivyo tu. Sawa, sawa. Usimuona vijana lakini walivyokuwa ovyo. Anatembea barabara kati ya barabara afu angalii barabarani mbele. Anyway, vitu vingine vya kuzingatia ni kwamba tunaponunua hizi gari either ni kutoka Japan au UK, wherever ambapo tunakuwa tumenunua, na hii inakwenda kwenye magari yote. Lazima kuna gari ishakula mzinga pale, tayari sana. Lazima tuwe tuna tamaduni, tujiwekee tamaduni ya kufanya inspection ya haya magari yakishafika, like full inspection ya gari ikishafika. Lazima tuwe tuna huo utamaduni, otherwise tutakuwa tunanunua magari ambayo tumependa kwenye mtandao, akifika hapa tunakaa nao mwezi mmoja, miezi sita, linaanza kusumbua. Umeona, unaanza kuona kama hii gari sio, hii gari imeshanifanya hivi. Hapana, gari ikishafika hapa fanya inspection, kagua, angalia ni vitu gani ambavyo vimeharibika, kwa sababu magari kama haya kila kitu ambacho kimefungwa kwenye hizi gari kinakuwa kina kama niseme kina lifespan, kwamba ikifika muda fulani kinatakiwa kibadilishwe. Hata kama kitakuwa kijaharibika, just ikifika muda just badilisha for the sake of the car itself. Na manufacturer mwenyewe anakuambia kama ikifika huo muda badilisha hicho kitu. Utaenjoy kinoma hizi gari. Yaani utaenjoy kinoma noma. So umeona sasa kama kalivyo kako agile, eh? Tunasema kako agile.
Yeah.
Yani kwenye kona kapo, huko wapi kapo. Umeona? So Godi, una kitu cha kuongezea?
Yep. Kitu cha kuongezea ya, leo tuko kwenye Polo na ni kama tuko kwenye Golf. Lakini pia kuna kitu ambacho wengine hawafahamu kwamba tunafahamu kwamba kwenye Golf kuna trim ambayo ni ya performance inaitwa GTI, Golf GTI.
Yes. Au afu kuna ile Golf GTF, kuna Golf R.
Yeah, kuna Golf R kwenye RRI ni kwenye upande wa nani wa Volkswagen.
Hapo.
Lakini pia kwenye Polo kuna Polo GTI.
Sawa sawa.
Kwa kuwa utofauti wa Polo GTI na Golf GTI ni ule ule kama tukija kwenye trim za kawaida. Injini ile ile inayotoka kwenye Golf GTI labda 2.0 TFSI ina turbo, lakini kwenye Golf wanaipa power zaidi. Kwa mfano wanaweza wakaipa labda torque 150 alafu ikawa na horsepower 120. Ukija kwenye Polo GTI wanashusha kidogo power. Kwenye Polo GTI utakuta kuna labda kuna horsepower 110, alafu ukija kwenye torque utakuta kuna 130. Kwa kuna utofauti. Na moja kati ya utofauti mkubwa kati ya Polo na Golf in general ni kwamba Polo walivyozileta baadaye baada ya Golf kuwepo sokoni ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanapenda gari ya mjini. Wanataka wapate gari ya mjini ambayo haitakuwa na, sio lazima iwe na performance kubwa sana, lakini ni watu ambao wanatamani wawe na gari fulani kama ya Golf, ambayo ina muundo wa Golf lakini ni haitakuwa na vitu vingi kama Golf ilivyo. Haitahitaji mambo mengi, labda kwa mfano ya consumption ya mafuta iwe kawaida tu. Kwa hiyo ndio maana wakaleta Polo. Kwa hiyo kwenye utofauti wa Polo na Golf mojawapo mkubwa sana ni kwamba Polo ni kwa ajili ya mizunguko ya mjini na Golf ni kwa ajili ya mizunguko ya mjini, lakini hata safari ndefu pia inaenda. Lakini kama ukija Afrika huo tofauti hakuna, kwa sababu Afrika sasa tunalinganisha, leo tulikuwa tunalinganisha na Toyota IST labda, Mazda Demio, Honda Insight labda, na Vitz zote hizo. Ukija kwa huko Afrika kwetu, kwa mfano Tanzania, hii inapiga mizunguko ya mjini, lakini hata ukisema uende nayo safari ndefu itafanya vizuri zaidi kuliko hizo zingine za Toyota labda Land X, Alex zenyewe, Raum na Spacio. Kwa mzungu ni mzungu tu, mwache aitwe mzungu.
Ile sasa sema shida, tulipi mwanangu hapo tunazisifia kinoma gari zao mwanangu hapo.
Nafikiri
Tulipi wale mimi nafikiri tuitrash hata kidogo bwana. Sababu jamaa tulipi tunaweza tukaikanda tu vile vile. Wangekuwa na tulipo tungekuwa tunawasifia full time. Ila kwa sababu you are not getting paid. Tuwakande. Sasa tuwakande kitu gani mwanangu? Angalia, unaona mambo kama haya.
sasa huko
Hata kama ni comfort line ndio hizi plastiki zimezidi yani everything is plastic, cheap plastic yani kidogo at least huku sio mbaya. Umeona? Yani maplastiki hapo kila sehemu yani. Hapana bwana, Volkswagen. Angalia sasa kama hapa indicator unawasha huku inawashka huku. Nikifanya hivi yani haitaki kuzima, inaishia huku. What is this sasa? Mambo gani wana? Angalia hapa haitaki. Basi fanya hivi. Inahamia huku.
Taki.
Hapo nimeizima lakini bado ilikuwa inaendelea kuwaka. Umeona kitu gani kingine ambacho kina
Mi kitu kingine ambacho hawa jamaa wanazingua ni roof kwa mfano.
roof.
Tuanze na roof, namna walivyo kwanza tu namna walivyo nani, walivyo design, alafu namna walivyo iattach yani.
Yeah.
Ona kuna button kama ngapi? 12 yani.
Wanajua afu roof lao huwa hazikai kama sasa hivi tunaona ishaanza kuanguka hii.
Sasa button zote hizi za nini? Yaani moja kwa moja tayari hapa ni failure.
Umeona? Mambo gani sasa wanacheza na
Kuna haja ya kuniwekea button 8 si 12 wakati hii ni roof, unajua namna gani ya kuidesign hata usipoweka button, hata ukiweka button mbili tu zinatosha, zinashika. Kwa hiyo hapo hii ni mistake. Na ni mistake ambayo ipo hadi kwenye Audi. Nafikiri unaikumbuka ile Audi A4 eh?
Kwenye Audi, yeah. True, kweli.
Eh. Ndo wale wale Volkswagen ni Audi.
Roof inashuka. Kitu kingine, hamna storage space kubwa sana ya vitu. Hapo kuna cup holders mbili tunaona ziko hapa, nyingine ipo huku pembeni. Yeah, what else? Lazima tuwakande kidogo bwana.
Alafu pia na nini? Si ni front wheel drive.
Hii front wheel drive eh.
Kwa nini wangetoa itano isiwepo kabisa hapo?
Umeona? Hiyo tunnel ni kwa sababu ya gearbox. No, sorry, not gearbox. Nini zile za exhaust.
Okay, kwa ajili ya exhaust.
Zilikuwa zimewekwa hapo lakini bado haijustify. Volkswagen ni kampuni kubwa sana. Yaani kampuni ambayo ilipigwa faini ya uchafuzi wa mazingira ilipigwa bilioni za kutosha, afu walivyozilipa ni like nothing yani, like, ah, mbona easy tu hiyo.
Na ikalipa yani.
So to sum things up, mimi nitaingia kwenye, tukifika nitaingia kwenye application ya Cassandra, alafu tutajaribu kuangalia maintenance cost za hii gari, au kwa nini tuteseke, naweza kaingia hapa hapa.
Ingia.
Ngoja niingie kwenye application ya Cassandra. Sawa, hapa naingia, kama mtakuwa mnaona. Umeona, nakuja kwenye cars na tafuta hapa Polo. Ngoja. Ngoja tuandike Volkswagen. Volkswagen. Network nini nifanyie hivi lakini. Haya. Si ndio? Hii ni Polo, si ndio? Polo Mark 6
MK6.
MK6 eh. Haya. Hii kuanzia
2010 9.
2009. Hii hapa. Sawa, hii gari iko hapa, nakuja kwenye maintenance cost na apply credit zangu 200. Nakuja naangalia hapa sasa, check top cover seal 120,000, brake end 60,000, fan belt 65,000, oil filter 35,000, air filter 65,000, plug laki, stabilizer bush plug kuna za laki mpaka za laki na nusu, PC 4, stabilizer bush 40,000, fuel pump 400,000, CV joint 220,000.
Hapo ni PC 4.
Come on guys, sasa brake pads hizi 120,000. Sasa hivi mbona hizi si ambazo tunatumiaga tukienda kidimbu hizi au wapi samaki samaki, mtu anatumia vizuri kabisa.
Mtu ukimwambia weka kwenye gari
Ukiambia kwenye gari mtu anakwambia oh, hizi gari maintenance cost yake kubwa sana.
saidia.
So ndugu zangu wa Tanzania, hebu tu nani bwana, na kama utataka kupata spare ambayo kidogo inakuwa ni kipengele kuipata, unaweza ukaja hapo kwenye spare ambayo unaitaka ukaandika hapo, ukatuambia chassis number gari yako na ni spare gani unaitaka, afu dealers wetu watakucheki, utapata nao neno, umalize biashara. Kwa alafu kitu kingine sasa, okay, sio kama tunafukia, lakini hivi vitu tumefanya sisi wa Tanzania wenzetu, sisi ni Watanzania tumefanya hivi vitu ambavyo ni kuwasaidia Watanzania wenzetu. Kwa hata kama kuna mapungufu ambayo yapo kwenye hivi vitu, ni kwa sababu tunaendelea kuvitengeneza, tunaendelea kuviboresha. So kadri tunavyoendelea kuvitumia, tunazidi kupata information zaidi, tunapata kupata feedback zenu zaidi, tunazidi kuboresha system. You get? Kwa hiyo at the end of the day, mwisho wa siku tunaweza kukuta Cassandra inakuja kuwa platform kubwa Afrika nzima, ni like whole of Africa unakuwa unaifahamu system ya Cassandra. And imagine wewe kama Mtanzania utakuwa unajisikiaje kwamba like hii kitu bwana tulikuwepo wakati naanza hii bwana, hii ya Tanzania wenzetu hii bwana, sasa hivi inatumika South Africa, pengine inatumika Egypt, inatumika Morocco, and God knows maybe inaweza inatumika hata Uingereza. Kwa please get the app. Kwa watu wa iPhone Poleni sana, hizi updates zinazidi kuchelewa kwenye simu zenu, lakini kwa sababu nyewe ni wakishua sana, kampuni yenu kidogo inakuwa hai prioritize mambo madogo madogo kama applications za Tanzania kupush updates, lakini we are constantly looking for new ways za kuhakikisha kwamba mnapata hizo updates kwa wakati. So until next time, mimi nafikiri yeah, ngoja tuvuke mataa ya urafiki hapa.